Akitoa msaada wa vitu mbalimbali, mwenyekiti wa taasisi ya Miraji Tanzania Arif Suria amesema hatua hiyo inatokana na kujali wananchi wenye kipato kidogo. Amesema lengo la kuendelea kutoa msaada huo ni kuwafikia Watanzania ambao hali zao zinahitaji msukumo kutoka kwa watu au taasisi zenye uwezo kifedha.
Ikiwemo sukari, maziwa, unga, vyakula vya watoto, michezo ya watoto na kadhalika. Hii kwa ajili ya kuwasaidia wananchi siku mbili tatu. Na makusudio ni kwa ajili ya kuwasaidia wananchi ili waweze kupata vyakula, lakini vile vile kuwasaidia wale wasiojiweza ili waweze kufurahi na wao vile vile katika kula vyakula kama hivi. Kawaida yetu sisi tunatoa misaada sehemu mbalimbali na hatuchagui sehemu, sisi tunakwenda kila mahala katika nchi yetu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania.
Diwani wa wadi ya Rahaleo Mbaruku Abdallah Hanga amesema amefurahishwa na hatua inayochukuliwa na taasisi ya Miraji kwani imekuwa na mwendelezo katika kutoa msaada jimboni humo.
Wasituchoke, waje mara kwa mara kusaidia watu wetu na jimbo letu hili. Na kwa kweli mimi kama diwani wa wadi hii ni shukuru sana jumuiya hii ya Al-Miraji sana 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 kwa jitihada zao kubwa wanazozifanya, na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa mujibu wa wanavyotoa misaada yao hii, na wazidishie zaidi na zaidi na zaidi, na waje katika jimbo letu katika wadi zote hizi mbili. Kwa hiyo niombe jumuiya nyingine zifanye kama hivi, wasifanye tu kutoa misaada kwa sehemu nyingine, na hili walifanya kwa sababu unapowasaidia watu wa chini na Mwenyezi Mungu anakuona zaidi.
Nao baadhi ya wananchi walionufaika na msaada huo walikuwa na haya ya kueleza.
Kwa ujumla ni mzuri, kwa sababu kuna wengine uwezo wa kununua kama hivi itakuwa hawana, lakini kwa sababu fadhili kama hivi itakuwa mtu anafaidika japo kwa siku mbili tatu, lakini atafaidika nyumbani.
Idi Shabani Ibrahim, mkazi wa Miembeni. Kutokana na msaada huu nimefurahi sana na tumefurahi sote kwa ujumla, na tunazidi kila mfadhili ajitokeze katika eneo letu na maeneo mengine kutusaidia.
Jaza Kombo, ZBC.